Na Kalo kule.
Nakumbuka.
Nakumbuka eh?
Nakumbuka eh.
Akasema sasa kipindi tufanye kipindi kinaitwaje? Akasema bwana kipindi chetu kwa sababu tunakaa Chemba, kiitwa Chamber Talkshow. Umeona? Hii katika Chamber Talkshow ndio tukazalisha na Chemba, kuna Chemba Usaliti.
Unakumbuka.
Unakumbuka ile
Chemba papo kwa papo.
Chemba kwa papo, Chemba Usaliti na Chemba ya mtaa kijiweni.
Alafu nakumbuka nikukumbushe kitu.
Unakumbuka?
Watangazaji katika sisi watano, tulikuwa mimi, wewe na Manjoro.
Harun ndio timu yetu ilikuwa hivyo,
Sasa katika hao wewe mwenzetu kwenye mambo ya nani ulikuwa kwenye entertainment, ulikuwa yani wewe ulikuwa umechangamka.
ndio nikaenda kijiweni sasa.
Ndo
Nikafanya kila Zebabe. Unakumbuka?
Nakumbuka she.
Alafu wewe sasa kwenye papa wewe sikia.
Mimi
Wewe ukapiga papo kwa papo. Unakumbuka?
nakumbuka sasa ile papo kwa papo, nakumbuka nimeipigia pale pale DSJ ndani pale.
Alafu ndani, alafu Chemba Usaliti akasema Haruni, ambaye Haruni alikupa alifanya na nani Chemba Usaliti na yule dada anaitwa nani yule?
Sasa anaitwa nani?
Yule dada yule anaitwa nani yule ambaye mwembamba alikuwa mshikaji wetu sana yule anaitwa nani?
Janeti.
Janeti. Sio Chijanga lakini sio Chijanga.
Janeti Banali.
Ena Kibandari, yes. Ndio alipiga naye nini? Chemba Usaliti. Umeona? Mimi nikatengeneza ile Chemba Talkshow, nikasema Chemba Kijiweni, Chemba papo kwa papo, Chemba Usaliti.
I say
Umeona? Sasa baada ya kufanya ile program ilikuwa kali sana ile. Hadi Boni akasema bwanangu bonge la kipindi, yani kwanza kipindi kilikuwa kina mapresenter watatu.
sana sana sana.
Haya, na hakuna kipindi kilikuwa kama hicho.
Na unajua kwa nini tumeweka watatu?
Umeona? Kwa sababu sisi ndio tulikuwa watatu timu yetu.
Yani no, tulikuwa watano, lakini sasa watatu unajua sisi tulikuwa kila mmoja alikuwa anajiona anaweza. Sasa kwa nini wasiwe mapresenter watatu?
Kwa hiyo
Likweti yeye hakuwa sana interested ya kutangaza.
yes, akuwa interesting sana.
Huyu Bakana sikumbuki kama ilikuwa tatizo nini. Unajua Bakana
Bakana pia Bakana alikupaja join kwetu.
alikuwa kama anatutenga hivi ndio.
Bakana timu yake ilikuwa ni akina nani? Ilikuwa na watu wengine. Umeelewa? Timu yetu sisi ilikuwa mimi, Arudi Manjolo, Amini Nyaungo na Lignus Likweti.
Unakumbuka ulimpa jina Likweti mwenyekitu?
Ndio ilikuwa timu hiyo kabisa. Yes, mwenyekiti.
Achana mwenyekitu, ulikuwa unamuita mwenyekitu.
Sasa Bakana alikuja kujoin wapi ujue? Bakana alikuja kujoin kwenye drama.
Okay.
Tulifanyaga drama moja kali sana studio pale tukiwa na nani? Neema Walele. Unakumbuka au kuwepo ile drama eh?
Yes, sikumbuki mbona.
Kama tulifanyaga au kuwepo kwenye drama. Drama mimi ndio hapo sasa unajua urafiki na Bakana ulikuja tayari wakati tulikuwa naye karibu, lakini hakuwa kwenye sekta yetu, alikuwa kwenye sekta ya kina mshikaji mmoja hivi alomoa naniliu alomoa Rose Ndauka nani?
Aha, Fizi Mkongwa.
Afisi kwa ndio alikuwa timu ya nani sasa ya Bakana. Unakumbuka eh? Afisi Mkongo ndio alikuwa timu ya Bakana.
Ndio. Hivi ile tulifanya baada ya kwenda Mr.
Lakini Bakana
DSJ, ilikuwa kabla. Ilikuwa kabla.
kabla hiyo, yani mwanangu hiyo ilikuwa sio mchezo, tulipigaje kwa sababu Bakana alikuwa kwenye timu yetu lazima angefanya. Kwa sababu Bakana alikuwa na passion ya kutangaza.
Ya kutangaza ndio nakumbuka.
Unaelewa? Kwa hiyo hakuwepo Bakana. Kwa hiyo tulifanyaje sisi tu wenyewe watu wanne. So Bakana kaja baadaye sasa kujoin. Japokuwa alikuwa mwenzetu, lakini Bakana alikuwa na timu yake nyingine kina Fizi Mkongo sasa. Unaelewa? Sababu mimi nikatengeneza ile Chamber Talkshow na segment zake. Mwanangu kachukua mambo kwa papo, mimi nikachukua kijiweni, arudi macho akachukua Chemba Usaliti.
Sasa hapo sasa hapo unajua unajua siku zote nikasema nani yule siku ile aliotunga kwanza alianzisha ile jina?
Oh, hatari ilikuwa.
Nikaa unajua mimi natunza sana. Sasa zile clip sisi ziko wapi? Mimi natunzaga sana lakini sizioni zile clip.
Sasa ikaja kutokea kitu kimoja, tulifanya ile tukaachana watangazaji, tukaingia kwenye tamthilia.
Ndio.
Sasa kwenye tamthilia ndo huku sasa mwenyekiti ndo akanaongoza. Si umeelewa?
Nakumbuka.
Mwenyekiti bwana akaandaa yeye kila kitu huko mwenyekiti.
Kwenye tamthilia.
Tamthilia ndo akana passion yake kwa sababu akapenda yeye.
Na mpaka leo.
Mpaka leo. Mbona ndo maisha ilivyokwenda? Kwa ndo tuliendaga hivyo. Sasa baada ya pale ile jina Chamber Talkshow tukatulitumia tu kama familia.
Kama familia.
Chamber Talk Show, Chamber Talkshow, Chamber Talkshow. Kwa sababu wakina Ntuli walikuwa na timu yao inaitwa 14.
Nini?
Ilikuwa inaitwa 14.
14 14 ndio nakumbuka. Walikuwa Mtuli, Zebabe na kuna jamaa mmoja hivi.
14 wakina Mtuli, Zebabe, Dickson Msami na kina Dickson Msami.
Walikuwa wengi wengi. Dickson sasa hivi yule kwa East Africa.
Ndio 14, ndio 14 hao. Sasa sisi tulikuwa Chamber Talkshow.
Tulikuwa tunakimbiza
Umeona? Na katika Chamber Talkshow tulikuwa tuna maidia kuliko 14.
kuliko wale si mabisho. Sisi watoto wa mbwa.
Na mimi ndo mtu wa kwanza kumwambia Nixon George awe presenter aosi Bash. Ndo akaustiki Bash ile Sunrise.
Ile ndio nani yetu ile.
Mimi nikana rap na chana mimi na nani na Telio Falio.
Falio ndio.
Hiyo ndio ilikopo nyie sasa kati nyie kwa nini mkwepo? Nyie mlikopo kwenye kweli mnagombania kwenye Mamista na Aruni Manjolo.
Ndio.
Na wewe Aruni Bakana.
Na Bakana. Sasa hapo na pia nataka unikumbushe. Yaani imekuwaje mpaka sisi tukaingia kule kwenye umista? Mimi unajua mimi nilikuwa
Sasa wewe Bakana na Aruni mlikuwa mnaonekana kama mna muonekano fulani hivi.
Yaani sisi wajinga.
Umeona kucheza skills za kucheza cheza nini mko mnapenda sana yani. Aruni ndio siseme sasa. Umeona sasa hiyo sekta na Bakana alikuonekana mtu fulani bisho bisho anapenda sana demu. Umeona? Kwa hiyo huko mkaingia nyie. Sasa mimi nilikuwa na mwili. Tuelewa. Mimi nikasema kwenye team na join wapi? Sina pa kujoin, sema kwa Mr. mimi siwezi. Mimi ndo nikaingia kwenye muziki sasa, mimi nikana rap.
Naam.
Ambao nikamchukua na nani? Na Fario. Kwa hiyo mimi na Fario tulikuwa tuna rap, nyinyi mkaingia kwenye mamista hayo.
Da.
Mr. DSJ. Umeona? Na Nixon George mimi ndo nilimwambiaga host ile show ya Sunrise. Sasa alitoje kwa naye Cloud nikutana ndiye mwanangu. Wewe ndo mtu uliniambiaga mimi najua kuhost mpaka kesho ndo nimekuwa kwa talent yangu.
Alafu unakumbuka wewe sasa ndio umeniambia vazi langu la ubunifu alibuni Nixon, unakumbuka?
Ndio.
Unaambia oya vipi Nyaunko? Vipi vazi lako? Jamaa yangu Nixon anajua mwanangu, hebu mpe kazi hiyo.
Sasa
Unakumbuka? Na nikampatia kweli ile guo alionishonea.
umeona mwanangu? Kwa hiyo ndio jinsi ilivyokuwa hivyo. Umeona hivyo ndio Chamber Talkshow sasa ndio ilipotokea huko.
Bwana hapo kwa umenikumbusha kitu.
Na pia na Chamber Talkshow tuliiba wapi? Tuliiba kwa Ngwea.
Ndio wanachemba.
Wanachemba. Kitu mimi nikaitoa kwa wanachemba muziki nikapeleka kwenye wanachemba Talk Show.
Talk show.
Umeona shule. Na sasa haikuishia hapo jue. Na niliu wana Boniface akachukua akapeleka East Africa.
Boni wa Kimoto. We alipelekaga?
Kwenye Five Select. Walikuwa wanachemba, tuna chemba, kwa wanashuti ndio alipeleka hiyo idea chemba. Lakini alimaliza alishinda kumaliza Chamber Talk Show, alipeleka tu chemba, segment kwa chemba. Tumetoka mbali mwanangu sana.
Leo umenikumbusha vitu sana. Unajua mimi ni na historia sana, na hata ukiangalia na picha zangu za zamani nyingi tu, sema tu hii nimesahau, nasema huyu jamaa huyu alianzisha, yani sawa hii idea ndio, lakini nani ile aliyosema Chamber Talkshow?
Mtumbadi.
Tena nakumbuka tumekaa pale wale wanafunzi wenzetu walikuwa kule darasani, sisi tuko nje pale kwenye hiyo chemba unaisema, tulikuwa tunajadiliana jamani.
Sasa
Kubabi.
Chamber Talkshow ndo ilipotoka huko na ilikuwa brand kubwa.
Wewe unakumbuka chuoni?
Sasa na niliu nani yule Boni alitufanyia graphics kali,
Sisi